Ya kiufundi yana jukumu muhimu katika kuimarisha uchumi wa nchi. Kimemia amesema kuwa sasa wazazi wanapaswa kuzingatia zaidi kozi zinazotolewa katika vyuo vya kiufundi.
Akizungumza wakati wa hafla ya kufuzu katika uwanja wa taasisi hiyo mjini Nakuru, Gitau alisema kuwa mafunzo ya kiufundi na ufundi ndiyo yana suluhu la changamoto za kiuchumi kama vile ukosefu wa ajira.
My name is John Kimemia Gitau. Okay, we look at the last results zile ambayo zilireleasiwa recently za Form 4, walikuwa wanafunzi kama 826,000 students. And now the government could only take about 30%, leaving more than half a million students without knowing where to go. But technical institution like Rift Valley Institute of Business Studies, this is where to go. And if you look at the developed countries, they focused on enabling the TVET institution to prosper. I can tell you clearly, the going to university is not the end, because we don't all need to go to university, because we need the bulk of the jobs that are there in this country are not at the university level, because universities, it's very good to go to university. I cannot tell anybody not to go to university, but what we are taught at the university is highly theoretical. And now we need technical skills, technical technicians who can do the work on their hands.
Katika hafla hiyo, wahitimu 431 walitunukiwa na vyeti vya diploma. Gitau alisema mafunzo ya kiufundi yatasaidia Kenya kufikia ajenda nne kuu na malengo ya dira ya mwaka 2030.
We have a problem with our academic structure, and us as parents, I'm a parent, as a parent, we have a problem which we inherited from our old academic system, because our academic system was geared towards what we call the white collar job. Somebody who is an A student, the only thing you want that student to go and do is